Ukifikia umri wa miaka 30 mpaka 40, la kwanza uwe umepata familia. La pili uwe umepata kazi ya kudumu. La tatu uwe umepata makazi ya kukaa, kama ni nyumba umepata, kwa kazi kama kuajiriwa, kama ni kwa kujiajiri mwenyewe umepata. Alafu familia uwe nayo wakati huo, maana umekuwa mtu mzima sasa. Vitu kama hivyo vinakutafuta wewe, vinakusubiri wewe. Kwa hiyo nakuambia leo hii, fanya yale mambo kabla siku zako, kabla ujana wako upo. Kwa nini umkumbuke Muumba wako siku za ujana wako? Ni kwa sababu hii, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Mungu atusaidie. Vijana, mkumbukeni Muumba wenu siku za ujana wenu, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Mtu mmoja Daudi alitaka kumbariki, alikuwa na miaka 80. Daudi aliposhika ufalme alitaka kumbariki yule mzee, lakini yule mzee akasema, sawa baba, wataka kunibariki unipeleke Yerusalemu nikakae kwenye kiti chako, kanisaidie kila kitu, lakini mimi sina raha ya kitu chochote, sina furaha yeyote. Niache tu mimi nikafe nikazikwe katika nchi yangu, katika mji wangu, katika nyumba yangu. Mchukue huyu kijana, nenda nayo badala kwa niaba yangu. Siku mbaya zinakuja, siku mbaya zipo. Kwa hiyo ujumbe unasema hivi, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Mimi leo ninasema nina miaka 80. Mwezi wa 10 nitaanza 81 kwa neema ya Mungu. Ikifika mwezi wa 10 nitaanza kuhesabu 81, lakini sasa hivi bado niko katika miaka ya 80, umri wangu. Uniangalie ninapozungumza mambo kama haya. Mnanishangilia kwa sababu gani? Ndio. Tukiwa na miaka 70 aheri, na kama tuna nguvu miaka 80, si ndio? Na ile 120 inakuja. Yesu asifiwe. Ndio, mimi nimelipa kodi ya mkoloni. Mkoloni ni mzungu aliyetutawala. Wakati wetu ule, ili mtu alipe kodi na anakuwa mtu kamili, ilikuwa wanahesabu miaka 21. Unakuwa kijana kamili na unaendelea sasa. Leo hii miaka 18. Leo hii kijana wa Tanzania au vijana umri wa ujana ni miaka 18. Kama ufahamu ukumbuke hiyo miaka 18. Lakini kwa Wayahudi wakati ule wa Yesu, ama sijui kama wakati huu bado wanayo tabia hiyo au mambo kama hayo, wao walikuwa wanahesabu miaka 30. Huwezi kusema neno katika mkutano wowote watu wakakubali kama hujafikisha miaka 30. Kwa nini tunasema hivi? Hata Yesu mwenyewe ameanza kuhubiri akiwa na miaka 30. Daudi alianza kutawala akiwa na miaka 30. Yusufu akiwa na miaka 30. Na wengine wengine miaka 30, miaka 30, miaka 30. Ujana katika nchi ya Israeli, katika taifa la Israeli wakati huo, sijui kwa wakati huu, Ilikuwa ni kijana miaka 30, basi unakubalika kuwa mtu mzima, unaweza kuongea watu wakakusikiliza. Chini ya hapo wanasema huyu bado ni mtoto, hata kama watasikia lakini bado ni mtoto. Kwa hiyo miaka inaanzia kama hapo. Sasa inaposema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, ina maana ujana unapita na uzee unakuja. Halafu anazungumza hivi, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Mungu atusaidie tena, Mungu atusaidie tena. Siku mbaya ni zipi hizo? Siku mbaya zipo ndugu zangu, ambazo utataka useme ningefanya hivi, ningekuwa kijana ningefanya hili na hili. Mungu anaanza kuita mtu akiwa kijana. Mtu akizaliwa akiwa kijana, Mungu anamwita au Mungu anaanza kumtumia. Nitawapa mifano mingi tu kidogo katika Biblia ili mujue kwamba kwa kweli Mungu anaanza kukuita wewe ukiwa kijana. Mimi namshukuru Mungu ameniokoa nikiwa na miaka 20 na kuanza kutumika. Leo kama nina miaka 80, nimetumika miaka 60, basi ninashukuru Mungu kwa unyenyekevu na kwa neema yake, kwa sababu si wengi wanafikisha miaka kama hiyo. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 60 nimefanya kazi huku na huku na Mungu amenibariki. Sasa hivi nako bado nafanya kazi, wananitia moyo. Asubuhi nilipohubiri hapa mkanitia moyo. Ingawa mimi nafahamu sikufikia mahali fulani, lakini ninyi ambao hampo kwenye moyo wangu mnasema mzee umehubiri vizuri. Lakini mimi naona nimehubiri vizuri ndio, lakini hapo na hapo. Yesu asifiwe. Na wengine wakaniambia umevaa vizuri leo, suti nzuri, si ndio? Lakini mimi sioni kama ni nzuri. Wawili watatu wameniambia, wanapendeza. Hivi napendeza kweli? Mnanidanganya bwana mimi. Basi vitu kama hiyo wapendwa, Mungu anaita vijana, Mungu anatumia vijana. Vijana wanaishi maisha mazuri. Ukiona wengine wanaanguka anguka, usifikiri kwamba wote wako hivyo. Kuna vijana safi Tanzania hapa, vijana wazuri kanisani, ambaye wanatunza kabisa ujana wao, na unapata heshima kwa kanisa na kwa mambo mengine yote. Hata kama unaona wengine wanaharibu maisha. Ndiyo, kuna ujana wa kiroho, lakini kuna ujana wa kimwili. Sijui hapa wewe utapeleka wapi. Naomba leo hata kama utatafsiri ujana wa kiroho, lakini naomba mimi unisikie kwa leo ni tafsiri ujana wa mwili katika akili yako, katika memory yako na mambo mengine mengine. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Nilipookoka nikiwa na miaka 20 nikaanza kusoma Biblia. Ilikuwa nasoma Biblia mara 5 kwa mwaka kuimaliza yote, kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara 5. Nguvu ziko nyingi, memory zangu iko nyingi, mistari mingi inakaa rohoni, inakaa kichwani. Lakini leo siwezi kusoma Biblia hii Mara 5 kwa mwaka. Ninaisoma ndio Biblia yangu naisoma, lakini nasoma mara moja kwa mwaka. Naweza kuanza Ufunuo kwenda nyuma mpaka Mwanzo, au naweza kuanza Mwanzo mpaka Ufunuo, lakini mara moja kwa mwaka. Leo hii, je, nisikitike niseme sijui nini? Lakini pia labda Mungu ameniweka ili niwe fundisho kwako wewe kijana, ulinganishe. Ninyi mnaoimba hapa vizuri, vijana wangu hapa, hamtaendelea hivyo miaka yote. Hey. Kwa hiyo kama ni kuimba, muimbe vizuri sasa, mfanye vizuri sasa, kila kitu mfanye vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Leo siwezi kusoma Biblia yangu hii kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo mara 5 kwa mwaka. Kwa hiyo najipima, mbona nilikuwa na nguvu kabisa, sasa kwa nini leo siwezi? Kwa hiyo ndio natofautisha sasa. Kwa kuwa ujana nimeupita na uzee umekuja, na nitaupita naenda kupumzika kwa baba yangu nyumbani mbinguni. Yesu asifiwe. Haleluya. Kama nitumie mfano wazee. Sasa wazee, kama leo mimi ninakaa pale mjini huwa napita, ninaona watu wanasugua kucha hizi sijui za mkononi na zile za miguu, wanapaka paka rangi. Zinafanywa na wakina nani? Kama mimi babu nikuja ninasugua kucha za mwanamke wa mtu, nasugua mtaniwekaje? Lakini kwa vijana sawa. Wadada wanakuja wanasuguliwa kucha, zinasafishwa, zinawekwa. Wamama wanakuja, kijana yuko pale, na sisi tunasema ni kazi ya kijana we. Lakini kwa mzee abaki pale, anakaa pale, anakuja mgongo eti anasugua kucha za watu, ni sawa, ni safi hiyo. Kwa hiyo kuna kazi za vijana, kuna kazi za wazee. Hata wakati naandaa ujumbe huu Jumapili iliyopita nikakumbuka neno fulani, nikalitafuta kichwani, nikatafuta tafuta huko, nikalikosa. Ikabidi nimuulize rafiki yangu, jirani yangu ambaye alikaa pale, bwana, neno hili limeandikwa wapi? Yeye akachukua Biblia haraka haraka akanipa mstari. Mbona ni kweli ni hapa sasa, hii ilikuwa napita pita wapi? Mbona imekuwa kwaje? Ndio, sijilaumu kwa sababu hivyo ndivyo Mungu alivyoumba. Yesu asifiwe. Mashindano sasa hivi katika ulimwengu, tuseme ninyi vijana mnapenda mpira na mimi napenda kuangalia mpira sana. Ili tupeleke timu yetu ya Tanzania kwenda kutuletea kombe kule Cairo, tutapeleka vijana wa umri upi? Au watu wa Tanzania wa umri upi? Umri kama huu itakuja kombe kweli hata hivyo? Jamani, hiyo timu ya Tanzania ndio wanatokea umri kama huu? Hapana. Sikilizeni vijana, mambo yanapita eti. Mambo yanapita, fanya mambo bado uko kijana. Nadhani hata Mungu pia bado anajali ujana wako autumie vizuri sana. Ni vibaya sana kudharaulika, lakini mtu wa kwanza kuanza kudharau ujana wako ni kijana mwenyewe. Kijana mwenyewe anaweza kufanya adharaulike, lakini kama anajitunza mwenyewe kanisani na katika jamii, watu hawataweza kumdharau. Kwa hiyo Biblia inataka kusema hivi, bali uwe kielelezo Katika tabia zifuatazo. Uwe kielelezo katika usemi. Wewe kijana, usemi wako uwe kielelezo. Katika mwenendo, wewe kijana, katika mwenendo wako uwe kielelezo wewe mwenyewe, halafu uwe kielelezo katika upendo, na uwe kielelezo katika imani na katika usafi. Mambo hayo kama sio matatu, manne, matano, ndipo yatakapokuweka wewe kuwa na sifa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kielelezo. Watu watakudharau kwa sababu ya kutokuwa na kielelezo kizuri. Mungu atusaidie. Tunapenda vijana na tutaendelea kupenda vijana. Vijana mpo Huku unaona wapo na hapa wapo na hapa wapo na mpaka huku wapo. Sio sisi wazee tunawapenda ninyi kwanza, isipokuwa Mungu anawapendeni ninyi. Mimi nimetembea nchi kadhaa hapa duniani, lakini ilikuwa nachukua vijana. Nachukua vijana twende katika mkutano fulani, katika mahali fulani. Sasa nachagua kijana ambaye ana sifa nzuri. Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa na missionary wetu kutoka Uganda, Sanya hapa. Tulikuwa hapa hapa Manyara tu. Lakini walimpenda kweli. Aliposimama akahubiri, na hubiri vizuri. Na mimi nasimama namtia moyo. Yesu asifiwe. Haleluya. Na watu wakafurahi. Kwa hiyo tunapenda vijana, kuwatumia vijana, maana kesho watabeba kazi. Ndiyo, tunawapenda wazee, lakini wazee jamani, hata kama tunaona aibu kusema wanashindwa mambo mengine hawawezi. Kama tunataka kwenda kumpa mtu elimu mahali fulani, nchi fulani, tunaona, tunaangalia na umri wake kwamba sasa huyu tumpeleke asome miaka 4, miaka 5, arudi aje kututumikia. Kwa hiyo tunapima na umri wake. Huwezi kupeleka mtu kama mimi akakae katika darasa miaka 5 alafu arudi aje kukutumikia. Ana miaka 85, 90. Si anarudi kuja kufa? Anarudi kuja kuzika. Ingawa hata vijana wanakufa. Sasa tunaona hivyo, tunapenda vijana kuwatumia, na ninyi vijana mnapokaa kanisani mkubali. Yesu asifiwe. Mkubali kutumika, na mtatumika kabisa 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 kwa nguvu zenu zote, na Mungu ataendelea kuwabariki. Kwa hiyo tuliposoma katika waraka wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 12 mpaka 14, tuliona yafuatayo. Mungu anaita vijana kwa sababu wana nguvu ya kushinda ubaya. La pili, tunaona vema Mungu anapenda vijana kwa sababu wana nguvu ya kiroho na nguvu ya kimwili pia. Jambo la tatu, Mungu anachagua vijana kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yao. Yesu asifiwe. Memory yao bado nzuri, kiroho chako bado nzuri, na afya yako na afya yao bado nzuri. Hata kama siwezi kusoma mstari huu katika Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka 7, Mungu alimuita Yeremia akiwa bado mdogo. Na Yeremia hapa anasema mimi bado mdogo, siwezi kuongea, siwezi kuzungumza. Lakini Mungu anasema ni mimi nitakayeweka neno langu ndani yako, nenda tu kazungumze. Kwa hiyo Mungu akamuita akiwa kijana, na alipokubali basi akaambiwa kabla hujaumbika nalikuchagua, kabla hujaumbika nalikuita, kabla hujaumbika nalikutakasa.
Uwe mtakatifu, na ndivyo ilivyo mpaka leo. Kwa hiyo nenda ukafanye kazi yangu, maana mimi mwenyewe ndio nimekuita. Bwana Yesu asifiwe. Uhubiri, uwe nabii katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo Mungu anajali sana vijana. Na wewe ukiwa kijana, hebu jijali sana, jiangalie kabisa kwamba je, unatunza ujana wako vizuri? Je, unatumia ujana wako vizuri? Tumesoma kabla siku mbaya hazijaja. Kuna siku mbaya ambazo zinakuja, mojawapo ni uzee. Ndiyo, siwezi kukwepa, lakini mojawapo ni hiyo. Sasa kama sikutumika, mimi namshukuru Mungu, sijuti, kwa sababu kwa kweli Mungu amewahi kuniita kabla bado mdogo, na akawahi kunipa huduma ya kuhubiri Injili bado mdogo, na nimehubiri kweli kweli kwa neema ya Mungu. Kwa upande wangu tunapitana, lakini kwa upande wangu jamani, nimetumia ujana wangu kwa kuhubiri sana, kwa kufundisha neno la Mungu sana, na kwenda katika nchi hii na kwenda katika nchi hii na kwenda katika nchi hii, na Mungu alinibariki. Lakini leo siwezi kwenda katika nchi hiyo na katika nchi hiyo. Kuna shirika fulani linataka kunipa shahada ya heshima, na mimi nawashukuru na nitapenda kuwashukuru, nitawasifu siku moja, nitawaambia, lakini wanafanya vizuri. Kwanza wananiambia, hebu tupe ushuhuda, umefanya nini tangu ulipookoka? Na mimi nikaandika, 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 nikaandika. Walipokwenda kupitia ushuhuda wangu, sasa wameamua mwaka huu mwezi wa 10 mtaona kwamba nitaweza kusimama hapa na kitu kingine kinaitwa digrii ya heshima. Nitapewa na ninyi kanisa mnaonipenda, mnaonifahamu. Yesu asifiwe. Ndiyo kanisa langu linalifahamu Solomon anafanya nini, amefanya nini. Mahali nilipopita mnafahamu. Hata mnaweza kuwaambia watu wengine. Kwa hiyo mwezi wa 10 najiandaa kwamba kupokea ile shahada ya udaktari wa heshima. Bila shaka siku ile nitavaa joho. Nitalivaa lile joho, halafu nisimame hapa ili mthibitishe kweli amepata shahada ya udaktari wa heshima. Si wanavalishwa joho? Mimi sijawahi kuvaa joho, nitaona joho ile nitalivaaje siku ile? Lakini ni kwa sababu pia ya kujitunza. Kama sikutunza ujana wangu, nisingeweza kufaulu kutunza hata utu wangu wa uzima. Nisingeweza kutunza hata utu wangu wa uzee. Nisingeweza kupata shahada ya udaktari wa heshima kipindi hiki. Mimi sikujua, niliona kitu gani hiki mnataka kunipa? Tumeona kabisa shirika fulani linaona vema kukubariki na shahada ya udaktari wa heshima. Si wa kukaa darasani, si wa kufanya mitihani darasani. Ni kukumbushana kumbushana kitu kidogo. Nimesoma kama miezi 3, basi naambiwa inatosha baba. Utapata digrii ya heshima. Na mimi nasubiri, nitasubiri mpaka itakuja. Na nikiipata kama bado nipo, nitawaambia ni hii hapa digrii ya heshima nimeipata. Itawatia moyo vijana kukazana na ninyi mpate digrii ya heshima. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio? Asubuhi nilikuwa nawaambia ninyi vijana, oa bado kijana. Mnanisikia? Pata mke bado kijana. Ungoje kama mimi hapa natafuta mke. Utapata wapi bwana? Watashangaa, wewe babu unatafuta mke sasa hivi? Ulikuwa wapi?
Miaka yote hiyo, oa bado na nguvu. Sasa uzae bado pia na nguvu. Yanakupita hayo yote. Usipopata ya sasa hivi bado kijana, huwezi kufanya mambo vizuri. Jamani, si Yesu asifiwe? Asante kunipa sifa kwamba ninaongea na vinabaki kwa watu. Nashukuru pia na mimi naongea. Mimi naongea kwa furaha na ninajua kwamba wanasikia. Mimi sina makelele. Naongea taratibu, pole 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 pole. Nimesema oa bado kijana. Usisubiri mpaka uwe mzee ndio natafuta mke. Hapana bwana. Utakuwa umechelewa, si ndio? Na ukichelewa maji yamemwagika. Sasa hayazoeleki tena. Olewa bado kijana. Katika notisi zangu hizi ni ndefu, nimeandaa mambo kama yafuatayo. Ukifikia umri wa miaka 30 mpaka 40, la kwanza uwe umepata familia. La pili uwe umepata kazi ya kudumu. La tatu uwe umepata makazi ya kukaa, kama ni nyumba umepata, kwa kazi kama kuajiriwa, kama ni kwa kujiajiri mwenyewe umepata. Alafu familia uwe nayo wakati huo, maana umekuwa mtu mzima sasa. Vitu kama hivyo vinakutafuta wewe, vinakusubiri wewe. Kwa hiyo nakuambia leo hii, fanya yale mambo kabla siku zako, kabla ujana wako upo, kabla hujachoka. Maana kuchoka kupo, siku mbaya zipo. Si Mungu asifiwe? Haleluya. Mungu akubariki kijana na ujumbe huu. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, na mtu yeyote asiudharau ujana wako, na wewe mwenyewe uwe kielelezo. Ningekuwa na muda ningehubiri juu ya vijana wanne katika Agano la Kale. Mmoja anaitwa Danieli, mwingine anaitwa Meshaki, mwingine anaitwa Shadrach, mwingine anaitwa Abednego. Katika kitabu cha Danieli mlango wa kwanza mpaka mlango wa 6, wanazo habari nzuri ambazo ukipitia wewe kijana utaona kweli hawa walijiandaa. Na mfalme alitaka vijana ambao watamsaidia katika kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanakutaka uwasaidie katika kazi ukiwa bado kijana. Ukiwa mzee una apply, unapeleka barua yako, unaomba kazi fulani. Hawakosi watakuuliza umri gani unayo. Na ukitaja umri wa miaka 80, sidhani kama utapata kazi. Utapata kazi kweli? Hamna bwana. Hata mkopo wa benki. Mimi leo nikienda kuomba hela ni benki nikopeshwe, wananiangalia umri wangu. Wakitaka haki hawanipi. Hiyo ndio haki kabisa. Wasema huyu atakuja kuachia wajukuu madeni, maana tutampa milioni 20, si anakufa kesho tu, anaachia watu shida. Huwezi kupata hata mkopo. Kama ni kukopa, kopa sasa hivi na wakati kama una kazi. Umri kama huu utapewa nini? Shilingi 50 ya kula leo hii na kesho 50 ya kula hiyo. Si inatosha jamani?
Nilipokuwa nahubiri Malawi, nahubiri Zambia, nahubiri Msumbiji, nahubiri Zimbabwe, nahubiri Denmark, nahubiri wapi, nilikuwa na mapesa mengi sana, watu walinitumia. Lakini leo hata kama nikijaza fomu namna gani, nataka kwenda Malawi munipe milioni 50. Atatokea mtu atanipa milioni 50 mimi? Sisi sasa ipo njiani tu. Wataniibia njiani alafu baadaye itakuwa. Najua vijana wadogo wadogo, watoto wadogo wadogo hao wanatafuta babu kama wanakuja kukaa karibu na wewe hivi. Watakuibia tu. Sasa wakiiba milioni 50 si hasara sana. Watasema huyu ataibiwa njiani, hatafika Malawi. Lakini wakati ule ilikuwa nafika na 50 milioni, najenga makanisa, nafanya hili na hili na hili. Na mimi nilikubali wakati huo, na sasa sikubali. Bwana Yesu asifiwe. Wala siendi Malawi tena, siendi Msumbiji tena na sehemu zingine tena. Inatosha. Nawaachia vijana wafanye kazi. Kwa hiyo vijana kama hawa wanne walifanya kuwa na sifa nzuri katika utawala wa Babeli, wakawekwa katika ngazi ya utawala vizuri na wakafanya vizuri na wakashinda majaribu yaliyokuwa yanawapata. Ukasome ule mlango na Mungu akubariki. Muda wangu ni saa ngapi? Saa 12 na saa 12 na dakika 20. Si ndio saa yenu nasema hivyo?